Ni kazi ngumu, na ndio maana tumechoka, tumechoka, tumechoka vibaya mno.
Poleni semaji.
Azam kasusia mpaka interview ya TV yao. Haki ya Mungu. Interview ya TV yao. Wako wete sasa hizi. Wanajiuguza tu kacha kacha kacha. Hii ndio Simba Sports Club. Tunataka ubingwa sisi, hatuwezi kuzuiliwa na mtoto mdogo, ndugu zangu. Simba kasimamisha sharubu zake sawa sawa. Hatuwezi kuzuiliwa na Azam FC, ndugu zangu. Itokee bahati mbaya, lakini Simba amedhamiria na waitu. Mtoto mdogo sana huyu Witi.
Basi.
Tutakunyoa tu. Tutakunyoa tu. Mmechoka interview.
Hatujachoka.
Sasa mtawahi paredi kweli nyinyi?
Nataka tuongee off mic.
Airport.
Na nyinyi.
Basi itakuwa unyama sana paredi.
Nyinyi mwanzo mwisho.
Paredi.
Ya kwenye ndege.
Paredi itakuwa unyama hilo. Kuna vitu sitaki ku expose hapa. Itakuwa paredi la kitajiri. Hakuna mtu kutoka jasho. Napiga paredi huko napata hewa.
Basi lipo tayari lakini la paredi.
Wewe tulia wewe.
Semaji?
Hii nchi ya wewe, wewe, wewe. Sikute mganga wewe.
Jina limekufa ile rasmi leo.
Limekufa,
Limekufa, eh? Limekufaje?
Limekufa. Baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho msimu huu. Kila kitu kimejiseti vizuri sasa, na mnyama anafungua ukurasa mpya wa mafanikio, mataji, makombe kutoka sasa kwenda mbele.
Sawa, maneno yalikuwa mengi, oh Simba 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 Simba, lakini msimu umeisha na mataji mawili, na pengine kama si makosa ya kibinadamu sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine.
Kwanza Tobias Sebastian, nikwambie tu hii medali ni ya dhahabu.
Naam.
Pure gold.
Pure gold.
Ukiuza hii simbo hapa, ukiuza hii unanyanyua familia, ukoo wenu wote, Matombo yote inanufaika na hii gold utakayoiuza hapa.
Sisi hao. Yote.
Na sio tu Matombo yote, Morogoro yote inanyanyuka kiuchumi endapo utafanikiwa kuuza hii gold ambayo ni medali kutoka benki ya CRDB. Baba ni unyama. Ni nzito.
Itavuka hiyo? Hebu tuoneshe vizuri, onesha pale kamera hiyo ni vizuri.
Ni hatari baba.
Inapendeza kaka. Inapendeza. Sawa, tuje sasa kwenye mechi yenyewe, namna ambavyo mechi imekuwa. Tumechukua ubingwa kwenye mashindano ambayo yana zaidi ya timu 80.
Kusema kweli haikuwa kazi rahisi.
Ndio.
Ilikuwa kazi ngumu. Na safari ilikuwa ni ndefu, kuanzia kwa kina B19 huko, kuja kwa kina Dodoma Jiji, kwa kina TRA, kuja nusu finali, mpaka kufika hatua yenyewe ya fainali. Tunafanikiwa, tunachukua ubingwa hii leo. Kila mechi ilikuwa ngumu, hakuna mechi ambayo ilikuwa na uwepesi ndani yake. Nusu fainali na Coast mechi dume, robo fainali na TRA mechi dume, 16 bora na Dodoma Jiji mechi dume, B19 na yenyewe ilikuwa mechi dume, ndio maana tukapata ushindi wa Dusko wa goli 1-0. Baada ya mapito yote hayo, hatimaye tumefanikiwa kuchukua huu ubingwa. Kwetu Simba ni faraja kubwa, kwetu Simba ni heshima kubwa, kwetu Simba ni mapinduzi ya mafanikio ya Simba kwa misimu ijayo.